Anataka amjue, yani anataka kujua ndani kabisa Angel ni nani.
Unaona Zuberi, ayo wewe ndio umeyataka Zuberi, mambo ya kuwa na wanawake wengi. Kwa nini usitulie na yule pale Minashi? Ulitaka mtu wa mwanamke ambaye amekubebea mimba. Haya, Minashi kakubebea mimba. Minashi katulia. Ukasema mimi saizi nataka Minashi akitulia na mimi nimetulia. Haya, nini tena ambacho? Yote haya yanasababishwa ni wewe kuchepuka kutoka na wanawake mbalimbali kila idara, mara Minashi, mara huyo Angel, mara sijui nani, sijui nani, kila kidada kitakachojipitisha mbele yako na wewe unapitisha macho yako, unaona unapitisha mwili wako na baadhi ya sehemu sijui unapitisha kitu ambacho hakina maana. Stupid.
Kwa hiyo unanilaumu tena, sio unigee ushauri, unanilaumu tena.
Umalaya. Mimi siwezi nikakupa Zuberi ushauri bila kuongea kile ambacho kipo moyoni, ili siku ya siku ukirudia tena Zuberi, siwezi tena mimi kukushauri. Unamshauri mtu malaya.
Mboneke, namuhitaji Minashi na unajua hivyo, namuhitaji, iko ndo cha moyoni mwangu, namuhitaji Minashi. Sasa niongee kipi tena? Nahitaji msaada wako.
Okay. Zuberi, sina kuita ni kiburi au?
Naam, naam, naam rafiki yangu Mboneke.
Zuberi, sina kuita jamani, ni kiburi au? Zuberi,
Naam, naam rafiki yangu Mboneke.
Sela Totos.
Naam.
Unaona bado unaendelea bado, kwa hiyo bado unaendelea kuwa Zela Totos.
Ah, friji langu bovu.
Vipi ndugu yangu?
Shwari vipi?
Wema?
Wema.
Niambie.
Kim, mambo?
Vipi hapo?
Safi tu.
Shem, namuhitaji unizungumze naye pale.
Haina shida.
Unataka ongea na mimi?
Eh.
Baby, si umemruhusu?
Haina shida, ongea.
Wewe kaa tu usiwaze.
Kwanza hongera bwana, naona chuma kimerudi.
Sasa mimi nimekwambia na feli. Mimi si feli. Hii town ya kwangu.
Hapo hongera sasa.
Hapo nipe vyeo vyangu. Unajua.
Leo gani naye? Sasa hapo umefanya cha maana kurudisha kile chuma. Ila sasa unachoenda kukifanya na yule mwanamke kina kosti maisha yako.
Kaka, yani hamna chochote kinachoenda kufanyika. Yaani hapa namlainisha tu mtoto akae kwenye line. Si unajua?
Yaani mimi ninachokusifu tu kimoja tu ni kwamba umeikomboa pikipiki imerudi.
Hilo linawezekana. Unafikiri ninashindwa kwangu? Mimi nilijua naiweka bondi na nitaichukua, na nimeichukua kama ulivyoona.
Mimi hicho ndo nakusifu, umeikomboa pikipiki imerudi saa hizi tena ipo kwenye hali yake. Sasa usije ukafanya tena makosa ukairudisha tena huko kwenye ujinga wako huo. Hapana. Sawa?
Nikiweka nachukua, haina shida.
Ukiweka unachukua, wateja wenyewe tunawapata kiminati manati manati, hapo tena bado tena unasema nikitaka tena.
Shida yako inapokuja ni kwamba nikija kukuazima kwamba bana na shida hata na laki, unakuwa mbaili, unakuwa mgumu kama mimi siwezi kurudishia. Unafikiri mimi naweza nikakutapeli?
Mimi sio mbaili. Mimi najua hela zako unakoenda kuzitumia. Unawekeza kwa mwanamke, mwanamke mwenyewe hata eleweki pale naye. Unaweka hela yote hiyo hapo.
Wewe. Yule ni mama watoto wangu. Yaani yule.
Wewe nyamaza, nyamaza. Kinywa kinaumba. Eti mama watoto wangu.
Ndio, kiumbe, kikiumba ndio inakuwa vizuri. Yule atakuwa mama watoto wangu, tutazaa naye watoto fresh. Afu sasa yule mtoto anasoma chuo na akimaliza chuo unashangaa anakuja kuwa waziri. Ananinunulia. Wewe akininunulia ndinga mimi nikaa ananilinda kwa kumwagia maji machafu ujue.
Waziri anatokea kwenye kudanga. Waziri gani yule? Labda waziri wa madanga.
Yule adangi, yule mtoto wa chuo, wewe unajua watoto wa chuo wanapenda taizi mzee.
Oa, jitahidi mwanangu. Wewe hela mimi najua unakoenda kuzimaliza. Mimi nishakwambia tu hicho. Mimi nimemaliza. Mimi sina mambo mengi sana sasa hizi.
Unyama poa, ngoja mimi nichukue kazi yangu hapa.
Shemeji. Haya bana.
Bye.
Bye. Wewe kaka makini na wewe.
Zinaenda wanaume wamegeuka wanawake.
Vipi bwana?
Ah! Vipi ndugu yangu?
Shwari.
Safi?
Safi.
Eh?
Nakuona.
Umesikia hiyo hapo nyimbo yangu?
Eh.
Nakula, kunywa na kuvaa, siku zinaenda, la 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 la.
Ndio. Sasa hapo unapanda juu.
Wanaume wamegeuka kuwa wanawake. Aise.
Mbona unaongea kwa wanawake hapo unaniangalia mimi? Eh? Wewe.
Sasa wewe si ndo mwanamke?
Mimi mwanamke.
Ushaiona mwanaume anavaaga hizi nguo za pinki?
Sasa hizi nguo zina shida gani?
Sasa hizi hapa zinavaliwa na wanawake tu. Pinki. Ushaiona mwanaume yoyote anavaa nguo ya pinki?
Ndio.
Nani?
Kwenye kwaya.
Kwaya.
Eh.
Na hapa wewe unaimba kwaya, ni kila siku upo kwenye kwaya?
Ah ah.
Kwa nini sasa unavaa nguo za wanawake?
Nawakilisha.
Unawakilisha wanawake?
Sio wanawake, uzalendo.
Wakina nani? Uzalendo wa wanawake.
Sasa hivi vitambaa nani atavivaa kama sio mimi?
Sasa si ni vya wanawake?
Vya wanawake wewe umeona vimeandikwa vya wanawake hapa?
Ndio maana umekaa yani kikike kike.
Ah, wewe umekaa ki Mr. Blue Blue tu, si ndio? Sio ulivyokaa yani.
Sasa unisikilize kwanza, sawa? Sawa, wewe mwenye shati la pinki.
Sio ndugu yako mimi. Huwezi ukawa na ndugu anayejielewa kama mimi wewe.
Ah, wewe unajielewa?
Eh.
Okay, basi nisikilize, sawa?
Eh, hapo sawa eh.
Nisikilize kwamba saa hizi, kuanzia saa hizi mambo yangu yaache. Ndio maana nimekwambia nakula, kunywa na kuvaa, siku zinaenda. Yaani mimi nakula, na kunywa, navaa, siku zinaenda. Sawa? Kwa hiyo wewe kuanzia leo hii sitaki porojo, sitaki sijui maneno kwa watu niasikie moja mbili tatu. Tutakula sahani moja.
Sasa na mimi nikwambie, maneno ya kuchukua maneno ya wanaume, maneno wanaongea watu wenye hadhi zao, wanaume tumetulia, unachukua hayo maneno unapelekea kwa wanawake huko, na wewe uache kuwa na kaba, sawa?
Mimi nishai peleka maneno yako wewe.
Unadhani sina habari zako wewe? Hayo maneno ni ya wanaume tu, usikae huko unapeleka kwa wanawake huko, wanakushusha hadhi. Utavalishwa kijola wewe, sawa?
Ah!
Utavalishwa kijola.
Ah, nishakumbuka. Sasa nikwambie, aliyokuambia sasa hayo hapo maneno. Na hisi kumbe itakuwa wewe lazima kuna mtu umekutana naye, umekipata. Umekipata. Alichosema mke wetu yuko sahihi. Mimi lengo langu ni kukusaidia wewe baba, sawa? Ubadilike, uache mambo ya kike, fanya mambo ya kiume.
Mambo ya kike, mimi umewahi nikuta kwenye mambo ya kike huko wewe?
Unanisikia kitu kimoja? Wewe una mambo ya kike?
Sina.
Sasa mke wetu alikuwa anakufuata wewe, hayo aliyokuwa anakuambia ni ya kiume.
Hajanifuata, nimepishana naye tu, naye hana stara, mwanamke hana stara, anapayuka payuka tu barabarani, ni maneno ya kuanza kuongea yale. Anatakiwa apite na mambo yake aendelee. Kama alifurahi kuniona mimi, afurahi kwa nafsi yake, lakini sio kuanza kupayuka payuka tu. Ni wale wale tu, familia moja.
Nishakwambia sawa. Mwenzako unayesema sijui mwanamke hana stara, sijui nini, sijui nini, yule pale ana stara. Ndio maana mimi unasikia, mimi mzee wa suti nipo naye. Na kitu kingine sawa, yule ni mke wangu mimi, mpenzi wangu mimi.
Sawa sawa. Wewe.
Mimi hapa.
Aya, sawa.
Sawa? Ulianza kumvizia yeye ukashindwa.
Ndio.
Sawa? Saa hizi ndo unamvizia tena mke wa mpenzi wake. I say.
Sawa. Ngoja, Zuberi is still loading.
Hivi
Kumbe ni mke wako pia.
hebu toka bwana.
Kumbe ni mke wako pia.
Toka. Toka hapa mpuzi.
Nashukuru, nashukuru.
Mmeshindwa kuniataki muda mrefu. Mambo mlianza kwenye mambo ya video, saa hizi una jipya, una jipya.
Sina jipya.
Na hizo nguo zako za pinki wanavaa ni wanawake tu. Na nashukuru nahisi mmebadilishana na wenzako wanawake wanavaa chini, hizo nguo za pinki wanavaa juu. Alo!
Wewe hiyo rangi yako hiyo.
Alo! Nakula, kunywa na kuvaa, siku zinaenda.
Kavae kavaage pinki. Unanichanganya. Kwa nini nasema pinki tena?
Kiukweli Angel, nashukuru sana kwa kunielewa, kwa sababu haikuwa dhamira yangu kukufokea na kukwambia vile, ila hiyo yote kwa sababu unajua siku ile baada ya vile kulikuwa na balaa nyumbani. Kwa nikajikuta tu na paniki, naongea maneno ambayo hayafai. Pia nashukuru umenielewa.
Hata hivyo sikuwa na namna na sina namna, inabidi tu kila unachosema nikuelewe, kwa sababu wewe sio haki yangu, ni mume wa mtu, kama wanavyosema kwamba cha mtu hakistiri. Kwa hiyo Sina namna, vyovyote unavyotaka ndio hivyo nitakavyofanya.
No bana, alafu hiyo ya mume wa mtu yani usipende kuongea hivyo, najisikia vibaya. Mimi sinajua kinachoendelea kwa usipende kuongea hivyo, na kiukweli bado nahisi hata tulipoongea mwanzo kuhusu maisha yangu hadi unakubali, sasa ndo naamini wewe kweli ni mtu sahihi, unaelewa sana, kwa sababu baada ya pale akili zangu zilivyorudi nikawa nafikiria tena, asa mbona nimetoka huku kuna matatizo, baada niweke sawa, nimekuja tena nimetengeneza matatizo mengine. Nilikuwa nafikiria sana itakuwaje, ila nashukuru kwa kweli. Angel, unajua wakati huu tuliokuwa nao ni wakati wa kufanya vitu kwa uhakika, unanielewa?
Yeah. Yeah.
Vipi lakini kuhusu ile jambo, nakumbuka nishakwambia.
Oh, kwamba kuhusu kwenda hospitali kupima.
Yeah.
Lakini kuna kipengele kidogo. Si unajua mazingira yangu nyumbani pale, hapa kwenyewe nimetoka tu kwa kukimbia kimbia. Na wageni nyumbani. Kwa hiyo mimi nikisema kwamba eti sijui nikukubalie tuondoke sasa hivi tuende hospitali kupima itakuwa sio kweli. Kwa hiyo mimi ningeona tu kwa sababu sasa hivi mawasiliano yangu ya mimi na wewe yamekuwa yapo chini, hatuwasiliani mara kwa mara kama hivyo, unakuwa unasema uko busy mambo ya hapa na pale. Mimi ningeona tu nikimalizana na wageni wangu pale nyumbani, nitaenda dukani, nitanunua kipimo, nitapima, alafu then nitapiga picha nitakutumia.
Sawa, na imekaa vizuri hiyo, na hapa lengo tu ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo Angel, mimi niseme itakuwa bora zaidi ukifanya hivyo ili tujiridhishe, isiwe tu na kichefuchefu, najisikia vibaya, umeoma, ndio mambo tu yale ya areki. Mwisho wa siku tunakaa tunafikiria mambo makubwa. Maana mimi napendaga kuandaa majina kabla ya chochote. Sasa naandaa tena majina alafu kumbe kichefuchefu.
Basi sawa, hamna shida, ondoa shaka kabisa. Mimi nitaenda nitanunua tu kipimo kama nilivyokuambia, nitapima, then nitapiga picha nitakutumia.
Sawa, nitafurahi pia kwenye hilo.
Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi, kompresa.
Wewe kwa hiyo hicho ndo kimekuumiza sana.
Sasa Mboneke unajiuliza kwenye masuala ya kuniumiza. Hivyo tunatoa wapi kipimo chenye mimba? Tunamtoa wapi mtu ana mimba tuseme kwamba tumlagai lagai apime tumtumie? Tunatoa wapi mtu mwenye mimba?
Okay, haina shida, haina haja ya kumtafuta mtu mwenye mimba, sijui nani mwenye mimba. Ishi ni kwamba saizi kuna teknolojia Angel, Black Angel unafeli wapi? Sasa teknolojia ipo. Ukienda kule ukisearch kule iza Google, yani kwenye sehemu yote ukisearch tu andika tu hicho hapo nini, vipimo vinakuja. Vikishakuja save ile pale kipimo au screenshot, chukua, mtumie.
Yaani nataka kuniambia kwamba nikienda ku Google kinakuja kipimo ambacho yaani kinaonyesha kabisa mtu amepima ana mimba.
Sasa vipo, yani swala vipo mtandaoni, teknolojia. We chukua mtumie, sema hicho hapo baby, hicho hapo baby su, sijui ndio
Yaani ndio maana ulizaliwa Mboneke.
wow.
Yaani wewe ndio maana ulizaliwa. Yaani nilijua tu wewe ni bonge moja la genius.
We, wengine walishushwa
Ndio maana mimi nakukubali. Mboneke, sikufikiria kabisa kwamba hichi kuna mambo ya teknolojia na hizo sijui nikaingia mtandaoni nikatoa sijui hivyo mambo sijui ya vipimo vipimo.
na
Ah, wewe.
Usijali. Pia hata akisema okay, hicho siamini, nataka sura yako ionekane. Simple. Simple.
Yaani kweli nimekukubali Mboneke.
Na
Kwa staili hii nakwambia. Yaani nakwambia hapa tukishamtumia hicho kipimo ni mwendo wa sasa.
Wow.
Sasa.
Na saizi raundi
Sasa. Kwa hiyo tegemea hapo ulipo sasa hivi. Hata haya mavazi yako naweza nikakubadilisha maana kila toka nimekuja.
sasa unasikia Black Angel huko nazidi, yaani usiniataki kwenye physical appearance yangu, sawa? Mengine sisi mavazi ni ukoo wetu, hizi ni mila na desturi. Yaani kwa hiyo mimi yaani
Ndio mavazi toka nakujua Mboneke, mavazi ndio hayo.
Black Angel tuishie hapo hapo, sawa? Nimekupa mbinu, ondoka. Sitaki mimi kuniataki. Yaani na siku nyingine usiniataki kwenye physical appearance yangu, sawa?
Sio mbaya bwana, wala usijali.
Wengine tunaishi kupitia hizi nguo, tukivua tu basi upati hiyo akili ya kushauriwa na mimi, upati chochote, wewe utampata yule Mboneke ambaye anakushauri. Ukivua hizi hapa nguo, hizi ni desturi zetu.
Maneno mengi nishakuelewa. Wewe hapa subiri majibu tu.
Unaniachaje?
Na kuachaje? Subiri mchongo kitiki. Nakuja na kitu kipo hapa.
Unaona mambo yako kitu, unaona wewe mambo yako nikishakupa tu kitu tayari unakuwa unanisahau mimi. Unaniachaje mimi?
Wewe, afu kumbuka umekula hela zangu nyingi, mpango bado haujaisha. Kwa hiyo tulia.
Haya basi. Haya basi. Najua ukienda ukimtumia mimi najua napata kitu, sawa?
Usijichanganye hapa.
Halo? Wow. Ni mwendo tu wa kupata falsafa kupitia mtumie. Najifanya kama Zuberi simjui, kumbe namjua. Wow. Mpaka sasa dashboard inaongoza 3-1. MC Mboneke inaongoza 3 na nipo ugenini. Aware sana. By the way nafanya poa. Halo?
Unajua Minashi, kiukweli mimi nimechoka kila siku tunagombana kwa kitu kimoja kuhusu yule Angel. Naomba uwe tayari kunisikiliza, maana ulitaka kujua kuhusu Angel. Niwe mwazi, haya maugomvi yaishi. Kiukweli Angel nilikuwa naye kwenye mahusiano na ni muda sana, muda. Kama unavyojua mimi sipendi maugomvi na ni mtu wa watu. Ilivyofikia tumeachana, hatukuachana kwa maugomvi. Nadhani hiyo ndio imekuwa mbaya. Kwa hiyo tulivyoachana vile sijajua sasa, kwa sababu anajua saizi sijui niko kwenye amani, sijui vipi. Ndo vile ana force sana, ana force sana. Ndio maana simu za kila siku, na kama unavyojua mimi nakuhitaji zaidi wewe Minashi. Ndio maana inafikia time nasahau kabisa kama kuna mtu anaitwa Mama Juma. Nipo kwako wewe. Naomba unielewe kipenzi. Angel siko naye kwenye mahusiano kabisa, ila alikuwa ex wangu kipenzi. Sawa Mama Kija,
Unajua nini Zuberi? Katika kitu sitaki sasa hivi ni stress. Kwa hiyo umeona hapo hiyo story yako ambayo umeileta mezani sasa hivi. Mimi mwezio sitaki hata kuhangaika kujua sijui umetunga, sijui ni uongo, sijui ni ukweli. Yaani sitaki hata kuhangaika, situmii nguvu kutaka kujua. Ila tu natumaini ni ukweli mtupu. Yaani na imani. Hayo mengine ni juu yako. Ila kitu kimoja tu. Sasa hivi yani katika kitu sitaki ni heka heka. Pia sijaruhusu wewe kuja hapa ili uniongezee mimi mamizigo tena. Nimekuleta hapa ili utoe hiyo mizigo yangu, nibaki salama, nibaki bila hofu ili niweze kuifungua vizuri mtoto wangu. Sasa basi, kwa kuwa ni mtu mzima, haina hata haja ya kupigizana kelele. Nadhani utakuwa umenielewa kwamba hakikisha chochote unachokisema hapa kinamaanisha. Tofauti na hapo hautopenda.
mi nimekuelewa, ila ningejisikia vizuri zaidi Mama Kija, hiyo mizigo ambayo hautaki nikubebeshe, pia na wewe ungeitua hii mizigo ya Angel, kwamba unielewe kutoka moyoni. Sawa Mama Kija, umenisamehe.
Usijali. Yaani.
Kwa nikutengenezee juisi ya kweli.
Wewe vipi wewe? Sikie.
I said. No kepo.
Niambie.
Unyama kama kawa.
Kwema. Upo?
Aise, mimi nipo, nikuulize wewe huko kwa sababu ukuwepo.
Mi nipo nimerudi.
Ndio umerudi.
Eh.
Una siku ngapi mtaani?
Na kama wiki sasa hivi.
Aisesema wewe jamaa, na wewe ulikuwa mwizi, sio ulikuwa mwizi. Sijajua kama umebadilika, sio hujabadilika.
Mimi nishaacha nakwambia, yale mambo yote nimeachana nayo. Sasa nimekuwa mtu poa, good boy kabisa.
Aise, kweli inamaanisha jela kuna fundisha eh?
Kule hatari kule, yani achana nako, nimejifunza sasa hizi mimi mtu mwema kabisa. Sitaki mambo hayo.
Ah, maskini IC. Ah, kwa hiyo sijutii kuwa shahidi wa kesi ile pale ya wewe kufungwa, kwa sababu si ndio hivyo umebadilika aise. Kwa sababu mimi niliongea ushahidi wote kwamba jamani, huyu hapa kweli niliona kwa macho yangu amefanya moja mbili tatu, na mimi kweli nanyosha mkono kwamba niko tayari akafungwe, sijutii, kwa sababu kupitia mimi wewe umebadilika wibi tena, kwa sababu next time watu hawatachukua maamuzi ya wewe kwenda kufunga, watakuchukua maamuzi ya wewe watakuua.
Nyie si wanadamu, mlitaka nipotee. Mungu kafanya yake bwana, nimetoka sasa hivi.
Unajua Mungu anavyofanya vitu, kuna njia Mungu waga anamwepushia mtu ajifunze hivi afu abadilike. Wow. Kwa hiyo mlivyofungwa sasa umebadilika.
Sasa hivi mimi mtu mwema, sasa hivi nina mambo yangu mengine, nishaachana na vile harakati. Wewe mwenyewe si unaona sasa hivi.
Asema physical appearance, yani bado umekaa kiuwizi huko kichwani, yani
Huko Unyamwezi.
Huko Unyamwezi eh?
Eh.
Aise. Na vipi kwa sababu Gadi amekutoa huko na kwa vipi kuhusu kama kanisa kanisani?
Sasa hivi inabidi nianze tu kusali maana da hali sio shwari kule nilikotoka.
Sio shwari kwa sababu mtaa wetu just imagine waizi wote wakikamatwa ni kuuliwa, lakini wewe tulivyokamatwa wewe ukaenda kupelekwa kule jela.
Ah.
Imagine. Kwa hiyo ni jambo kweli la kumshukuru Allah.
Kabisa.
Ala!
Sema we jamaa.
Oya siamini, oya mwizi. Ah, sasa hapana. No kepu. Sasa kama sio mwizi kweli, kama sio mwizi kweli.
Ah,
Ah, mimi nafurahi sana. Kwa sababu mwanangu, vijana kama nyie inabidi sasa tusiwe waizi, tufanye kazi kwa bidii, tusiwe tunapita shortcut way. Unaona sasa umepungua ukua. Ah. Oya umepungua, lakini sasa umerudi mtaani. Aishua, naamini ya kwamba oya utakuwa ni bonge la dada. Una enjoy eh? Basi usahau kusubscribe, kulike na kucomment, kuturn on notification. Mwambie na mwenzio, mwenzio mwambie mwenzake kwamba Friji Bovu and Air. See you the next episode. We are family.